Yes, bana, karibu sana kwenye Jumba la Sinema. JSP JSP that is my name, another time another day. Tunakutana tena kwa ajili ya kuburudishana na kukupa burudani. Leo bana, ikiwa siku nzuri kabisa, Ijumaa ya moto, ikiwa imepoa. So uko wapi sasa hivi? Unaangalia Jumba la Sinema, utashusha basi kwenye comment hapo, lakini nikwambie tu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye akaunti yetu hapo ambayo tunatumia Jumba la Sinema, ili basi uwe wa kwanza kupata taarifa zetu bila kupoteza wakati, bila kupoteza time. E bana, tuzungumzia huu mchongo ambao sasa hivi basi umetrendi kwa hao wana masumbwi wawili hapa tunamzungumzia Twaha Kiduku pamoja na Mwakinyo. Nafikiri mtakuwa mnafahamu siku mbili tatu hizi Mwakinyo alikuwa na pambano kule mkoani Tanga na aliibuka kidedea ama tuseme alishinda, lakini basi katika ushindi wake bana kulikuwa na knockout kadhaa ambazo tunafahamu rais wetu wa Tanzania, Rais Mama Samia Suluhu Hassan huwaga anaahidi katika masuala mazima ya michezo. Mfano katika mipira tunaona mtu akishinda goli ama ile goli la mama anapewa kiasi fulani cha pesa, lakini pia Mwakinyo alitegemea katika pambano lake bana, kuna kiasi cha fedha ambacho ni shilingi milioni 10 basi angekipata kutokana na knockout ambayo ameipiga. So lakini sasa hii bwana Twaha Kiduku ameibuka kidedea ama amejitokeza baada ya kumuona Mwakinyo akilalamika kuhusiana na swala hilo la kukosa shilingi milioni 10 ya mama au knockout ya mama ambayo alitegemea apewe milioni 10, so akakosa, na kuna baadhi ya video clip ambayo inaonekana ikisambaa Mwakinyo akionekana kama analalamika ama akiwa kama anataka kulia kuhusiana na hilo swala la shilingi milioni 10 ambayo anategemea ama anaamini anaweza akapewa kutokana na knockout ambayo amepiga. Basi Twaha Kiduku amepita na hilo swala na amemcheka kwa kiwango kikubwa, anasema kwamba aache malingo, aache kujikuta analinga sana, kwa sababu kuna pambano alikataa milioni 250 na mwisho wa siku amekuja kukubali pambano la shilingi milioni 100. So Mwakinyo no Twaha Kiduku anamwambia Mwakinyo kwamba ana mashauzi, aache mashauzi, kulinga kwingi, kwa sababu alikataa pambano kubwa la shilingi milioni 50 baina yake yeye pamoja na Mwakinyo, lakini leo amekubali pambano la shilingi milioni 100, lakini pia anaonekana akililia shilingi milioni 10 ya Mama Samia. So amemwambia aache mashauzi, aache kulinga. So atufahamu wewe ukiwa kama shabiki wa Mwakinyo, je, unaona kweli Mwakinyo analinga, anajisikia au vitu kama hivyo hapo? So shusha comment yako hapo kwenye upande wa comment, alafu mimi nitakuja kupita nayo pia, nitakuja kuisoma na tutajua tunafanyaje. Lakini Twaha Kiduku ameonekana basi akifurahia ama akimcheka Mwakinyo kutokana na hilo swala la kulilia shilingi milioni 10. So na upande wako unaonaje? Sawa Mwakinyo kulilia shilingi milioni 10 ya mama? Eh? Shusha basi hapo kwenye comment. Pia nikukumbusha usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika akaunti yetu ya Jumba la Sinema ili tuendelee kupata mastori trending kibao. Ulikuwa na mimi JSP JSP muda na wakati kama huu, tukutane another time. Check it out. Bye bye.